Naam, ni rasmi sasa kiungo wa Yanga Khalid Aucho atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3 akiuguza jeraha lake baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti, upasuaji mdogo wa goti lake la kushoto, huku akiruhusiwa kutoka hospitali. Mambo vipi mtazamaji wa Voice Kitaa, sehemu ambayo unapata update zote za michezo pamoja na burudani. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia kwa kujisajili, kwa kugonga muhuri wa moto kwenye kusubscribe channel hii na kuturn on alama ya kengele ili kuruhusu kupata ujumbe tunauachia kila siku. Lakini pia una like, una comment na una share pia. Lakini pia kama bado ndo kwanza unaangalia video hii, kujisajili kuwa mwanafamilia au kuwa mwana Voice Kitaa ni jambo rahisi tu. Cha kufanya bofya hilo neno lililoandikwa kwa maandishi mekundu subscribe. Ukishalibonyeza turn on, iguse hiyo kengele ambayo itakuja baada ya kusubscribe. Ukisharuhusu, ina maana kwamba utakuwa unapata updates zote ambazo tunakuwa tunaziachia humu ndani. Lakini pia ukishamaliza vyote hivyo, usisahau kulike video hii, comment na kushare ili familia ya Voice Kitaa iwe kubwa kila siku. Sasa kama nilivyokuambia, ni rasmi kwamba kiungo wa Yanga Khalid Aucho atakaa nje kwa muda wa wiki 3. Hii ni mara baada tu ya kupata majeraha kwenye goti lake la kushoto, na tayari ameshafanyiwa upasuaji na tayari amesharuhusiwa kutoka hospitali. Na akizungumza amesema kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa muda wa wiki 3 kwa ajili ya kuuguza jeraha lake, na baadaye ataenda kufuata maelekezo ya madaktari juu ya programu ya mazoezi mepesi ili aweze kurudi kwenye kiwango chake cha juu cha ubora wa Khalid Aucho, kiungo huyu wa Yanga. Na nikinukuu maneno yake hapa, anasema kwamba anawashukuru wananchi kwa dua zao kipindi chote cha upasuaji mdogo wa goti. Nimeruhusiwa kutoka nje ya uwanja kwa ajili ya kuuguza jeraha langu, na naamini kwa kipindi hichi nilichopewa nitakuwa fiti na kurejea uwanjani kuendelea na mapambano, amesema Khalid Aucho, kiungo wa Yanga. Lakini pia ameongeza kwa kipindi chote atakachokuwa nje uwanja atakuwa anafanya program maalum kwa ajili ya kujiweka fiti kabla ya kurejea tena uwanjani katika mazoezi yake mepesi ya ushindani. Kama tunavyojua Yanga anaendeleza safari yake ya kupeperusha bendera kuwania ubingwa mara 3 mfululizo NBC Premier League. Sasa anatamani naye kurudi kuwa kwenye kikosi kupambania timu yake jasho na damu. Lakini pia tulipata wasaa mzuri pia wa kuzungumza na afisa habari wa Yanga Ali Kamwe, naye pia alikuwa na machache ya kuongea. Akasema kwamba wataendelea kumkosa kiungo huyo kwa michezo iliyosalia kwa muda wa wiki 3. Nikinukuu maneno ya afisa habari huyo Ali Kamwe, amesema kwamba ni kweli tutamkosa Aucho kwa muda wa wiki 3 nje ya uwanja kwa sababu ya jeraha lake baada ya kufanyiwa upasuaji mdogo wa goti lake la kushoto baada ya kupata majeraha. Lakini pia atakuwa chini ya uangalizi kwa kipindi chote hicho ambacho atakuwa nje uwanja, atakachokuwa anafanya mazoezi mepesi kwa muda aliopangiwa na kocha kwa kufanya mazoezi haya kwa ajili ya kumweka fiti, kuwa fiti zaidi katika kurudi kwenye kiwango chake cha juu kwa ajili ya kutetea timu yake kupambana na ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia kupambana ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia nikukumbushe Aucho ambaye alicheza mechi yake ya mwisho ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly nchini Misri. Baada ya hapo hakuwepo kwenye kikosi cha Yanga katika michezo miwili ya ligi kuu, hakuwepo kwenye michezo wa Namungo FC na pia hakuwepo kwenye mchezo wa Ihefu uliochezwa jana uwanja wa nyumbani wa Yanga. Haya, hiyo ndo taarifa ya Khalid Aucho ambayo imetufikia mezani kwangu na nimekusogezea wewe mwana Voice Kitaa mwenzangu. Asante sana, asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa. Asante sana kwa kuendelea kulike, asante sana kwa kuendelea comment na kushare video hii ili familia ya Voice Kitaa iwezidi kuwa Kubwa sana. Usisahau kuacha comment yako hapo chini sehemu ya comment section kuniambia Aucho mara baada ya kurudi kwenye ubora wake, je, ataleta mabadiliko gani kwenye kikosi chake? Lakini pia kukosekana kwa wiki tatu hizi Khalid Aucho kukosekana ndani ya kikosi cha Yanga, je, ni mapungufu gani yameonekana? Yeye ni asipokuwepo timu inakuwa haifanyi vizuri. Hebu niachie comment yako niambie, nitaipitia na kuijibu. Asante sana, nashukuru, mpaka wakati mwingine.